Okay. Vile mnajua ni Gaucho Ghetto President, mwanasoja wa Raila Odinga. Nataka kuongelea issue ya jana ya NDC ya Jubilee ya Uhuru Muigai Kenyatta. Niliangalia statement jana za Uhuru nikashindwa Uhuru, kwani aliona Wakenya waliingia jana Kenya hii hawajui tumewajua vitu zimefanyika Kenya hii. Wewe pia unaweza kuja kulecture Wakenya ukisema wakati ulikuwa kwa uongozi Kenya ilikuwa mzuri, ulikuwa unapeleka Kenya mbele. Yenyewe Uhuru saa zingine ulevi si mzuri. That's why mimi sikunywi pombe. Kwa sababu ulevi Gilbey's inaweza uone ya kwamba ulifanya kazi kuliko watu wengine. Mimi nataka kuambia President Uhuru Muigai Kenyatta, umesema wewe wakati ulikuwa uongozi ulideliver. Unasahau ya kwamba wakati ulikuwa president ndio unga ilikuwa juu. Hata sisi Wakenya wengine kutoka Western, Waluhya na Wajaluo hawangekula ugali na wapike na uji. Leo kwa serikali ya Ruto unga iko chini, Wajaluo na Waluhya na Kisii na Wakenya wanakula ugali na wanakunywa mpaka uji kwa hiyo unga, kwa sababu unga imerudi chini. Wakati yako President Uhuru Kenyatta ndio mafuta magari zilikwama kwa barabara. Wewe unasema ya kwamba uongozi yako ilikuwa mzuri, President. Alafu ukaenda faa ukasema ya kwamba eti wengine ni kama wanarandaranda, eti wewe ni kiongozi wa Azimio, bado uko kwa Azimio na watu wengine wanarandaranda. Hiyo ilikuwa unajaribu kupiga baba Raila Odinga. Nataka nikuambie President Uhuru Muigai Kenyatta, wachana Raila Odinga kwa sababu Raila Odinga alikudelivia. Alideliver Jubilee kushinda kiti ya Starehe ambayo ilikuwa stronghold ya UDA by that time. Akafanya Amos Mwago akakuwa kiti kwa sababu supporters wake walipigia Amos Mwago. Akadeliver Mwenje, kijana the late Mwenje, akadeliver Umoja. Mali ilikuwa stronghold ya UDA. Lakini wewe ulishindwa kumdelivia presidency. Ulishindwa kupea Raila Odinga president. Unakuja kutuambia wewe ni kiongozi ya Azimio. Na ile siku ulikuwa faa udelivia Raila Odinga president, ulikunywa Gilbey's ukalala. Unaona? Alafu unatukujia kupiga kifua ya kwamba wewe ni kiongozi ya Azimio na bado uko kwa Azimio na unatoa statement huko mbele. Mr. President, kama ulishindwa kudeliver presidency kama uko kwa power, sasa hii unadanganya nani? Unadanganya Matiang'i na hiyo kikundi ya kwamba kitu safanya Kenya hii kuliko wakati ulikuwa kwa power. Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, mimi nataka nikuambie hii mambo ya kuchocha Wakisii wachana nayo. Na mimi naomba mandugu zetu wa Kisii, chama ya ODM ni jirani yenyu. Sisi tuko majirani na nyinyi. Munatoka tunaenda soko moja inaitwa Ndio Sir. Tunaenda hospitali moja inaitwa Tabaka. Tunaenda soko moja inaitwa Daraja Mbili, Daraja Mbili. Msidanganywe eti mnatoka Kisii, eti mnataka kujifanya kwamba sasa mmekasirika na ODM, eti mnataka chama ya jirani, na hiyo jirani hata si jirani yetu. Kutoka Kisii mpaka uende Kiambu, kwa sababu hiyo chama ya Jubilee ni ya Kiambu. Piga hesabu ya counties ngapi? Karibu 6. Eti Wakisii wanataka chama kutoka Kiambu, wanaamini chama kutoka Kiambu kuliko ODM. My friend wa Kisii, si mkuwe tu serious jamani. Afadhali sisi kama mngeanza chama yenu, kama Matiang'i yako serious nataka kupeleka Wakisii mbele, angesema ameanza chama ya Kisii vile the late Nyachae alikuwa na Ford People. Unaona, ili hata sisi tukichoka na ODM ama Raila Odinga kama hata kuwa tunaweza sema ya kwamba chama ya ingine ya jirani yetu ni Wakisii iko hapa kando, wacha tuingililie. Hasa jamani, kutoka Kisii upite Bomet, upite Kericho, upite Nakuru, upite Kiambu, upite Nairobi, upite nini, upite Nakuru, upite nini, upite Kiambu, uingie Nairobi, alafu uende mpaka huko chini ndio ukuje ukuwe na chama eti hiyo ndio chama za Wakisii. Jamani, amuoni kama mnacheza mnataka kutumika, Matiang'i anatumika kupeleka Wakisii kwa chama ambayo hata Wakikuyu wenyewe waamini. Sasa nyinyi mnadanganywa ya kwamba ODM ni mbaya, eti wakina Simba Arati wanafanya vibaya, na Matiang'i yenyewe anachukua nyinyi anapeleka nyinyi mpaka huko Kiambu. Problem ambayo saa hii Gachagua ako nayo ni ya kwamba hakukuwa na chama ya Wakikuyu, chama ya Mount Kenya. Nyinyi sasa nyinyi mnao mnatoka mnaenda kuchukua chama ya watu wengine kutoka ile, mta negotiate nayo waje. Juu Matiang'i nayo kukuwa president saa hii ni kama kuota ya kwamba Yesu anarudi kesho kutwa. Hiyo ni ndoto haiwezekani. Ama mnataka kusema ya kwamba Mungu anataka kuwa saitani ili hatutakuwa na majaribio? Hiyo ni uongo, haiwezekani. So mimi nataka kusema ya kwamba tafadhali, kama mko serious mandugu zetu wa Kisii, tumekaa na nyinyi ODM, hatujawahi pigana, hatutawahi pigana. Sisi ni majirani, lazima tuheshimiane, lakini tusipiganishwe Na watu wengine Wajaluo wanaita Jalibamba, wale wanatoka nje madui wanakuja kutuletea shida ya kwamba anataka kuleta eti ya kwamba oh, eti Raila ametumia nyinyi. Sasa sisi na nyinyi kama Wakisii mnasema ya kwamba Raila Odinga ni mbaya. Wakati Uhuru Kenyatta alipewa kazi na Ruto, aliappoint Wakisii wangapi kwa kazi? Aliappoint wa Kabogo, Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui, Kabogo. My friend, wote kutoka wapi? Mount Kenya. Kwani Kisii haikukuwa na mtu ambaye ange represent watu? President mzima 10 years ameona tu akipewa kazi hiyo, kazi yake ile inaenda tu huko Mount Kenya yote bila kunini. Mimi nataka kuambia President Uhuru Kenyatta, najua uko na vita yako kubwa, hiyo ni right yako kukataa mtu asichukue kingpin. Hautaki Gachagua akuwe kingpin ya Mount Kenya, unaona, ambayo ni right yako. Mimi hata mimi na support. Hata sisi Wajaluo tukisikia tu hata ndoto tu tusikie mtu ameota ya kwamba amekuwa kingpin eti ametoa Raila Odinga, huyo ni mtu tutakuwa na ile wimbo ya anguka nayo, tutaanguka na yeye asubuhi. Hakuna mtu anaweza ota hata kuota tu ya kwamba ametoa Raila Odinga kuwa kingpin, hiyo iwezekani Nyanza. Unaona, wewe utaki kukua kama Gideon Moi ambayo alilala akipiga mandege risasi, akikimbia na farasi, akicheza golf. Ruto akakuja akachukua kingpin kutoka kwa Moi. Mpaka leo Ruto ni hata yeye akapotea, hata hizi kuwa MCA Ruto akikataa. Sasa wewe unafanya kitu poa kukataa Gachagua asikuwe kingpin, ambao mimi hapo nakusupport ya kwamba wewe pigana Gachagua asikuwe kingpin, lakini usiende far kuingilia Raila Odinga na usiende far kusema ya kwamba wewe eti ulikuwa kiongozi Azimio. Raila Odinga huyu ndiye amesaidia wewe ukuwe na Jubilee. In fact, kwa zile agenda ulisema ya kwamba ume profile nini promises zako. Mimi kwa hiyo kiwanja ya NDC mali ulifanyia hiyo nini ya Race Course, ndio ulinipromise after kupigania wewe Raila akitoa soldiers wake tukuje tukupigania wewe Jubilee siende. Ukanipromise gari, ukanipromise nyumba, haujapea mimi. Ile mtu ulipea gari na nyumba ni Eugene Wamalwa. Mwingine ulipea fare yangu ni Kioni. My friend, unakuja kusema na hapo hapo tu kwa hiyo kiwanja tulipigana tukakuchukulia Jubilee kama Gachagua alikuwa anachukua na kina Kanini Kega na kina Sabina Chege. Tulikuja tukakudefend. Hiyo hata mimi mwenyewe hujanipea hiyo deni yangu. Haujapea mimi hiyo deni, alafu unakuja kusema ya kwamba oh, Raila Odinga, Raila ndiye alikusaidia Jubilee as party isiende, ambayo unafaa ukuwe mtu ambaye uko na asanti na unafaa upige asanti. Mambo ingine, Mr. President, niliona ukisema ya kwamba umekaa kwa siasa 40 years. President Uhuru Kenyatta, kwani tulikuwa wapi wewe ukikuwa kwa siasa 40 years? 40 years. Na huyu Gachagua ndiye alikuwa anakunini anakuangalia ukianguka, anakutafutia ile maziwa ya Moi ili usilale kwa mtaro ukilewa. Unaona? Wewe umeingia siasa kama umesema uingia 40 years, hiyo unasema uliingia politics ya Kenya 80s. Uhuru Kenyatta, si unadanganya? Uliingia politics in 1999 tukiapproach 2002, tukiapproach 2000. Ambayo wewe kama uko na miaka mingi kwa siasa, uko na miaka 20. In fact mimi nimekuwa kwa siasa kuliko wewe. Unaona, mimi umenishinda tu kidogo na umri na ile kunitangulia kukuwa president. Lakini wewe hufai kuambia watu ya kwamba umekuwa kwa siasa 40 years. Wewe Ruto amekushinda. Wakati Ruto aliingia siasa alianza kupigana, wewe uliletwa, Makto akaambiwa step down, ukanominatiwa, ukaanza kuoshwa, ukaanza kuambiwa vile unafaa uvae, vile unafaa utembee, ukaletwa ukasimamishwa 2002 kukuwa president. 2013 ukarigiwa ukaingia president. Wewe unakuja kusema ya kwamba umekuwa kwa siasa for 40 years. Kwani wakina Odinga wamekaa miaka ngapi kwa siasa ndio useme wewe umekaa 40 years, Mr. President Uhuru Kenyatta? Wacha hiyo bangi na wacha uongo. Wewe umekaa kwa siasa miaka 20, ulitumia ukora ya rigging na ulikuwa na bahati kama ya Sakaja. Hakuna mahali ulistruggle, Mr. President Uhuru Kenyatta. Hujawahi struggle kwa life yako yote. Au kwa struggle kwenda shule, au kwa struggle kukula, au kwa struggle kwa mambo ya uongozi. So huwezi kuaje kwa eti una address watu unasema eti mimi na umri yangu Uhuru Kenyatta eti nimekuwa kwa sasa 40 years. Ya wapi? 40 years ya wapi? Unaona? Kama mtu angekuwa hata president mbele yako ni William Ruto, kwa sababu Ruto alikutangulia kung'ang'ana kwa siasa, my friend. Alafu nakuja kutudanganya kwamba sasa hii unataka kuleta nini mizuri, my friend Uhuru Kenyatta. Wakati ulikuwa kwa power ndio watu walikuwa wanafanya harambee ya hospitali. Harambee kila siku ilikuwa harambee ya hospitali, harambee za shule, harambee za hospitali, harambee za shule. Wewe unakuja kutuambia kwamba uongozi yako ilikuwa mzuri, my friend. Sasa ile ulikuwa unataka kuongozi, mabarabara zote za Central uliweka budget.
Ili mabarabara zote Central itengenezwe. Wewe ni mtu hukuwahi taka area nyingine Western, Nyanza, hata Kisii kwa kina Matiang'i itengenezwe. Wewe ulikuwa unataka tu mali itengenezwe ni Nyeri. Mimi najua vita uko nayo ni yako na Gachagua ya Nyeri na Kiambu. Hiyo ilianza kutoka zamani. Unaona, utaki watu wa Nyeri wakuwe kingpin. Unataka wewe ndio ubaki, ambao hiyo ni right yako. Wewe pigana na Gachagua, hiyo tumekubalia wewe. Lakini usiterese kuingililia baba Raila Odinga ambayo alikusupport, alikusalamia kama nchi imesa kushinda kukugovern, Raila Odinga akakusaidia na hukumpea hata minister, hukumpea hata kitu yote, hukutupea hata chief. Alafu nakuja leo unasema eti tukae tu hapo kwa Azimio, eti tukae tu Azimio hapo kutufanyia conmanship. Mimi nataka kuambia na naambia hii wa Kenya ya kwamba Uhuru Kenyatta anatafuta kingpin. Hakuna kitu Uhuru Kenyatta anaweza offer kwa Kenya sasa hivi. So Mr. President Uhuru Muigai Kenyatta, we retire pole pole kama Kibaki uende home. Retire pole pole kama Moi baba yako uende home. Hii mambo yako ya kuzunguka ukishapiga Gilbis unadanganywa ya kwamba iko kitu unataka kuamua Kenya hii. Hiyo sahau. Hiyo sahau kabisa. In fact mtazamaji Ruto ni Raila Odinga, sio wewe. Juzi hapo unataka kutukon juu umejua Raila Odinga ameshakataa hiyo mambo yako. Ulikuwa unakuja eti Jubilee itabaki Raila Odinga. Imbaki kwenda wapi? Isupport Raila Odinga kwenda wapi? My friend President Moi, nani Uhuru Muigai Kenyatta. Kama ulikuwa kwa power na mkuweka Raila Odinga na presidency na hiyo Jubilee, leo kama uko nje ndio unataka kuweka Raila Odinga aje presidency. So tuliza kuona na umejua ya kwamba hiyo kitu huwezi work. Enda udanganye Kalonzo na hiyo mambo yako ya Jubilee. Enda udanganye Matiang'i juu Matiang'i ajijui. Unaona Matiang'i mwenyewe ajijui. Enda udanganye Martha Karua. Enda udanganye watu kina Kioni, si watu kama sisi. Na mimi nataka kuambia President William Ruto, huyu ni mtu ambayo ako na shida. First ako na shida kwa sababu ile nyumba yake ya pombe ambayo ilikuwa State House ilibomoa. Unaona, hakuwahi amini ya kwamba hiyo nyumba ya pombe itakuwa ya kanisa, itakuwa kanisa, ilimsumbua sana. So mimi nataka kusema ya kwamba sisi tulisema, baba alisema tuna support broad based government na tuko kwa hiyo broad based government mpaka siku Raila Odinga atatuambia ya kwamba tuna support William Ruto for second term. Unaona, but kwa sasa hii President Uhuru Kenyatta, sisi jamii yetu ya Wajaluo na Nyanza na supporters wa Odinga tumepigana sana. Na ukisema ya kwamba Ruto ameongoza vibaya, wewe tuambie watu ngapi walikufa kwa uongozi yako. Enda na huyo Matiang'i yako mvufue Baby Pendo. Enda na huyo Matiang'i yako mwafufue Musando. Enda na huyo Matiang'i yako mfufue Jacob Juma. Enda na huyo Msande wako ufufue wale mliua mkapeleka River Yala. Then tujue ya kwamba sasa President Uhuru Kenyatta aliongoza vizuri wa uongozi yake, watu wako uliwa, watu wako wai lala njaa, watu wako wai nini. Kwa uongozi yako ndio trust watu waliosha, ndio watombane nayo. Kwa uongozi yako ndio trust ilikosekana Kenya mpaka watu walikuwa naosha. Unaona? Sasa leo unatuambia kwamba wewe uliongoza mzuri. Kwa uongozi yako ndio mafuta ilikosekana Kenya mpaka magari zikakwama. Unatukuja kuambia Wakenya kwamba wewe uongozi yako ilikuwa mzuri. Kwa uongozi yako ndio watu wakina Anne Waiguru waliiba pesa mingi kwa NIS. Eti mnasema ya kwamba hiyo uongozi yako ilikuwa mzuri. Kwa uongozi yako ndio tumekuwa na Eurobond. My friend unasema eti nini? Eti nini? Kwa uongozi yako hii highway hii ya Thika ya super highway hii. Hiyo pesa ikilipwa Wakenya wakiingia kwa hiyo super highway, pesa inakuja kwa familia yako direct kwa uongozi yako. Unaona my friend, Uhuru Muigai Kenyatta, msipime watu wajinga. Nyinyi ndio mlikuwa mnakaa mahali mnafund mambo ya jensi, mkajifanya kwamba Ruto na uongozi yake ni mbaya. Wakenya si wajinga, na tunataka kuambia President William Ruto, wewe ulimaliza miaka 10, wacha ndugu yako kutoka kwa tribe nyingine imalize ndugu miaka 10. Upende usipende, Raila Odinga akisema Ruto atamaliza miaka 10, hata muungane muungane mpaka muungane na nani, atamaliza miaka 10. Na mimi nataka kuambia Kalonzo Musyoka, Kalonzo usisumbuke. Mimi nakuheshimu kwa sababu wewe umesimama na sisi for 15 years, 13, 15, around 15, around 10 years, 15 years. Mimi ningeambia Kalonzo Musyoka, Uhuru asikuchoche. Uhuru ni mtu wa bangi ajijui. Uhuru ni mtu wa Gilbis, na wewe Kalonzo wewe ni mtu wa kanisa. Wewe ni mtu unalala na Biblia kwa kichwa yako. Usikubali kudanganywa. Wewe kuja ukae na Baba Raila Odinga na William Ruto, tuone vile nchi hii inaendelea mbele, kwa sababu hao watu hawajaiamini ya kwamba uongozi isitoke kwao. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usifikiri iko kijana yako atakuja kuwa president Kenya hii. Na usidanganywe kwamba ule kijana brother yako Mo atakuja from back door akuja kuwa president Kenya hii. My friend, Ruto alikusupport na ukamwambia na mdomo yako ambayo iko karibu na mapua yako ya kwamba Ruto anaenda 10 years. Kwa nini wewe sasa unakuwa na shida na Ruto kukua 10, kwa Ruto kukua 10 years? Mimi nataka kuambia my friend, wewe pigana na Gachagua asikuwe kingpin. Unaona? Wewe hiyo ndio pigana. Na mimi nataka kuambia Gachagua pia, unajua unasema wewe ni Mau Mau na blanda moja ulifanya. Kuomba Uhuru Muigai Kenyatta msamaha, hapo ndio blanda ulifanya. Kwa sababu watu waliona ya kwamba eti wewe pia uliomba msamaha, alafu unasema eti ulikuwa unatumwa uende uibie Ruto Uhuru ng'ombe, ukate mamiti zake huko Northland, uibe mambuzi, uibe makondoo, alafu narudi kukisaibia mtu naomba msamaha na urudisha hizo vitu. Uhuru Kenyatta adui yake mkubwa, mimi najua adui yako kubwa ni Gachagua, na adui yako mkubwa ni kuona Wajaluo na Raila Odinga kukaa kama hakuna maandamano ya Wajaluo na Wajaluo wauliwi. Hiyo ndio kitu inasumbua Uhuru Kenyatta. So sasa hivi pigana Gachagua, lakini mambo ya Raila Odinga na sisi kama sisi hatujui mambo ya Azimio. Sisi tuko kwa ODM. Wewe ongelelea Azimio, kama ni Azimio ongelelea Wiper, Jubilee na Kenya na chama zingine. Hii ingine wachana nayo, tuko kwa nini? Mwisho niliona Safina ikilonjiwa. Safina Jimmy Wanjigi hana watu. Hiyo Safina pia inabeba tu walevi. Hata kama hiyo ndio ilipeleka watu kutoka, kama hiyo Safina kama ya kina Moses ilikuwa kama hii ya nani ya Jimmy Wanjigi. Jimmy Wakikuyu wamjui. Ule jamaa amechukua kama deputy wake Otieno, ule lawyer alijulikana wakati alisema pikipiki bongi, Wajaluo wamjui. Sasa wamesekana watu wajulikani, eti wanasema hiyo ndio Safina inataka kupeleka watu kan. Ai, salala. So sisi wana ODM sisi tuko na tunasema ya kwamba watu wapatane Mombasa kwa celebration ya 20 years kwa chama ya ODM. Hiyo puzi ya kina Uhuru Muigai Kenyatta, hiyo ndio puzi yao. Yeye apigane na Gachagua but atoe jina ya Raila Odinga na ODM na watu wengine kwa mdomo yake. Na wachana na President William Ruto afanye kazi. Kama ni country kumekufanyiwa ubaya ama kumes country, Uhuru Kenyatta country ilianza kumesewa na baba yako. Shamba mingi baba yako aliiba, hujarudishia Wakenya. Mambo mingi hii Kenya hii mulion kama nini mjarudishia Wakenya. Wewe pia ni mtu kukuja kuambia Wakenya kwamba eti Ruto anaongoza vibaya, eti Kenya inafaa ifixiwe. Baba yako kama ni kufix, baba yako ndiye angefix hii nchi, si kukuja kudanganya ya kwamba Ruto hajamfix hii nchi, eti Ruto ameharibu hii nchi. Hii nchi iliharibiwa na baba yako mkubwa Kenyatta, ikakuja karibiwa na baba ya Gideon Moi, alafu ikakuja kumesewa na Mwai Kibaki na ukabila, alafu wewe pia ukakuja ukachukua ukaendesha hiyo ni nia ya upuzi. So my friend President Uhuru Kenyatta, tunaweza kuwa wadogo lakini tunajua history ya Kenya hii, mali hii Kenya ilianza kukua messed up ni familia yako. Na kama ulikuwa na haja kusema ya kwamba ulikuwa unataka kufix a country, then unge make sure ya kwamba Raila Odinga amekuwa president, kwa sababu kama Kibaki uliweka president na Mungiki in 2007, ulichukua Mungiki ambao si polisi na akaweka Kibaki kwa kiti. Ulishindwa kuweka Raila Odinga presidency na wanajeshi. Ulishindwa kuweka Raila Odinga presidency na kina Matiang'i na kina nani. My friend, wacha kupima watu bangi. We hiyo nini Jubilee yako anzisha, si ya kuunda serikali ya kupigana na Gachagua, si ya kukuja kutuambia vile tutafanya. We unda Jubilee, pigana na Gachagua, kama umemshinda ukuwe na kingpin, kama ubaki kama kingpin, lakini usitukujia kwamba eti wewe uko na agenda ya kupeleka Kenya mbele. My friend, fanya zoezi usinaone mpaka ukuje ukue abnormal. Asante na Mungu awabariki.
Na niko na swali. Wafuasi wa Raila wako na wasiwasi kwamba Raila alisema juzi ya ODM atakuwa na presidential candidate, na wafuasi wa Raila wengine wanasema ya kwamba watafanya kazi na Ruto hadi 2032. Kwa maoni yako?
Hakuna wafuasi wa Raila kuliko mimi. Mimi sina wasiwasi. Sasa supporters wa Raila Odinga ambao wako na wasiwasi, na mimi sina wasiwasi. Unaona? Baba alisema tuna ODM is a political party na tujaweka agreement na William Ruto kumsupport 2027. Kwa sasa hii tulifanya agreement ya kwamba tuweke peace, peace ikuwe Kenya, Kenya ikuwe nchi ambayo watu wanafanya biashara, Kenya ikuwe na amani. Then Ruto akifanya kazi mzuri na tu agree, then hiyo tutaongelea huko mbele. But kwa sasa hii ODM is a party na linaweza simamisha president candidate yake. So hakuna mali wamesema wanapinga Ruto ama Raila Odinga. Tunangoja 2026, 2027, then baba Raila Odinga ataamua na wale watakuwa. But kwa sasa hii tuna make sure kwamba peace imekuwa Kenya. So hakuna wasiwasi. Juu kama ni wasiwasi, mimi sijaita press kwamba niko na wasiwasi. Tuko kwa broad base. Wasiwasi gani tena mimi? Ule mtu ako na wasiwasi ni mtu si wa ODM.
Watu wa si wa ODM ndio wako na wasiwasi, watu wa ODM hawana wasiwasi.
Na tukirudi pale Homa Bay, Boyd Were and other independent candidate, watu wanasema ya kwamba hatafaulu kukuwa MP. Kwa maoni yako?
Boy Were kushinda itakuwa ngumu. Hiyo machinery yote ikienda huko ya ODM kushinda Boy Were, my friend, huwezi shinda Raila Odinga Homa Bay. Huwezi shinda ODM. Hakuna mali chama ya ODM imependwa kuliko Homa Bay in Nyanza mzima. Kama Wajaluo wa Homa Bay watajifanya tu wamekasirika na Raila, watakasirika dakika ya mwisho, ikibaki 2 weeks to election, watasema wanaenda kupea Raila hiyo kiti. Hiyo kitu waenda kupea Boy Were, wanaenda kupea Raila Odinga na ODM. So mimi niko na best yangu ambaye anasimama na independent ambayo ni Aroko. But Boy pia ni kijana mdogo ambayo mimi pia naweza taka akuwe MP. Unaona, ili ikuwe example ambayo 2027 tukuwe na vijana kama sisi ambao tunataka kuwa MP ama senator, ya kwamba hata sisi party itatupea ticket na tuende tutafute hizo viti za nini. So mimi nile nataka kusema, nataka kuambia senior politician hapo Homa Bay anaitwa Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga alimess na anatengeneza political suicide, anajinyonga yeye politically. Angeingililia hiyo campaign na kupigana na kijana wa Ong'ondo Were. Kama alikuwa na shida na Ong'ondo Were, angeenda kwa kijana yake. Ukikuwa na shida yangu na baba yangu, baba yangu tayari amekufa, ungeonyesha kwamba wewe kukuwa na shida, wewe unatoka na wewe ni deputy governor na governor mwenyewe ni chama ya ODM. Oyugi utaisha kama Hassan Omar, huyu secretary general wa UDA, utaisha kama Malala. Unaona? Mimi ningeambia Oyugi Magwanga, hiyo supremacy ambayo unatafuta na Gladys Wanga, wewe ndio itakukosi, kwa sababu in 2027 hutarudi kama deputy governor na hutawahi toboa hapo, hata kukua MCA hapo Homa Bay hutatoboa. So wewe unaangalia ni kama ule ni mama governor, wewe unaona ni kama unapigana na governor, kumbe hujui unapigana na Raila Odinga na unapigana na wafuasi wa Raila Odinga. Mimi ningeomba Oyugi Magwanga ambayo mimi na mheshimu, ni mtu amekuwa kwa siasa nini, but saa zingine hesabu imeanza kumpotelea. Angekubali kupigana na Boy Were ama kujifanya kwamba ana support candidate mwingine apart from Boy Were. Mimi nasema Boy Were akishinda nitasupport kwa sababu ni kijana mwenzangu, ni Gen Z, na tunataka sasa hii ODM ianze kuchukuliwa na vijana ambayo wataendesha mbele. So hata kijana ambaye ako na chuki, alikuwa na chuki na Ong'ondo Were, usichukue chuki ya Ong'ondo Were umwekee Boy Were. Boy Were na Ong'ondo Were ni vitu mbili tofauti. Yeah.
Okay, Ghetto President, kuna wengine wanauliza maswali, tuko na ODM wata celebrate at 20. Sasa ODM wamepangaje kwa mavijana moso watu wa ghetto?
ODM wako na plan na hawajawahi kosa plan. ODM ikianzwa, huyu Joe ambao mnaona alikuwa kijana, Joe akitolewa alitolewa Mombasa kama ni mtu tu wa kuuza malimali huko Dubai. Raila Odinga alimleta sasa watu Kenya mzima mjua. Hii ODM imeleta William Ruto, ndiye aliweka William Ruto akuwe kingpin. Ruto hakuna mtu alikuwa anajua Ruto, watu walikuwa wanamjua, but wakina Kipkalya Kones, Henry Kosgei, Sally Kosgei, akina Musa Sirma hawakuwahi tambua William Ruto. In fact, Moi akitoka kuongozi alisema mtu ataambia wa Kalenjin mali wanaenda kipole kisiasa, ilikuwa ni Kones, Henry Kosgei na Sally Kosgei. Lakini Raila Odinga wakati alitoka London direct alikuja akaweka Ruto kama kingpin ya Kalenjin. Na Ruto alikuwa kijana by that time. So ODM amekuanga na plan ya vijana akina Najib Balala, Ababu na Mwamba, Ababu na Mwamba, akina Millie Gasegeza walikuwa wasichana, akina Gladys Wanga walikuwa wasichana wakiingia ODM, my friend. So ODM imekuanga na plan ya vijana, si leo ama kesho ndio wameanza kukua na plan ya vijana. Chama ya ODM ukiangalia political parties hizi zote, hakuna chama ambayo imeinua vijana na imenini vijana kuliko chama ya Raila Odinga. Ni vile hao vijana wakishapatanga pesa kidogo wanaanza kutongoza wanawake, wanapata ukimwi wenyewe, wanaanza kuhara. Sasa wakisha kufa politically, sasa hiyo unawekelea Raila Odinga wapi? Balala alikuwa strong akajikojolea. Ababu na Mwamba alikuwa strong akajikojolea. Unaona? So ODM as political party imeleta vijana wengi na vijana wengi wamekuwa. Simba Arati alikuwa mtu ambaye alikuwa anauza sukuma pale Kabiria huko juu Kangemi, Dagoretti. Alikuwa anauza sukuma. Raila Odinga akamnominate kama MCA. Leo vile tunaongea ni governor. ODM Babu Owino alikuwa ametoka from university akamleta akakuwa Embakasi. Alisimama ya kwanza na chama fulani alikuwa anatoka Pona Party pale Westland, akaangushwa na Wanyonyi. Huyo ni Babu Owino. That is 2013. In 2017 Babu Owino akakuja ODM. Leo ni MP Embakasi East. Alikuwa kijana, bado ni kijana. Sifuna aliangushwa mali Kanduyi, mali anaongea lugha moja Kibukusu. Aliangushwa karibu mara mbili.
Raila Odinga akamleta akamweka Secretary General. Leo hii ni senator wa Nairobi. Unaona? So wewe unataka Raila Passaris alizeeka akizunguka akizunguka akazeeka kama Raila Odinga amemweka women rep. Shebesh ndiye alikuwa first women rep. Raila Odinga alimleta kama anaitwa Manzi wa Nairobi, alikuwa mrembo, alikuwa na supporting documents, alikuwa my friend, akakuwa women rep. Yeye mwenyewe alijiaria. So unataka ODM wafanye nini ndio useme ya kwamba ODM wainui vijana? Kwani mimi nani alikuwa ananijua kama si ODM na si Raila Odinga? Nani alikuwa ananijua? Ni Raila Odinga ndiye amefanya nijulikane, watu wanijue. Hata polisi kabla nishike lazima niambie ni sababu gani nimekosa na niambie ni wa station gani ndio tuende. Ni Raila Odinga. So watu waache kusema ya kwamba eti ODM eti wako na plan gani na vijana. Vijana ambayo ODM wanainua wakishainuliwa wakifika kiwango fulani wanaona ni kama wanaweza face Raila Odinga. Raila Odinga kuface ni kama wanataka kuface Big Pope John wa pili ule wa Rome. Pope akisema leo wanasoma Luke, huwezi soma kitabu kingine hapa katikati. Ile Luke alisema Vatican ndio unasoma hapa. Ukimess ni wewe mwenyewe umemess. So mimi nasema ya kwamba kama sasa nani huyu Were, anda huyu kijana Were anaenda kuwa MP. Mimi Gaucho in 2027 nitakuwa MP ama Senate. Kwani jamani hii ODM wafanye nini ndio umuone wanainua watu? Hata Nyachae ambao sasa hivi Wakisii wanakimbia wote ya kwamba wana nini Matiang'i. Watu waambie Matiang'i aambie Wakisii alifanya nini wakati alikuwa minister? Aliinua Wakisii wangapi? Ndio sasa nataka kuwainua kama amepewa Jubilee Party. Wakati alikuwa strong, alikuwa next. Kwanza yeye alikuwa ni kama deputy president Uhuru Kenyatta. Wakisii wakuje, Matiang'i aliinua Wakisii wangapi? Ndio akuje kutupigia kifua ya kwamba Raila Odinga hajasaidia Wakisii. Hajasaidia Wakisii. Huyu wa Kinonyonka Omingo Magara alimess tu yeye mwenyewe. So mnataka Raila Odinga afanye nini? Huyu mtu amana anadanganya Wakisii ya kwamba ako na haja na Wakisii sana, eti anataka kupea Matiang'i Jubilee. My friend, si Uhuru alipewa kazi ya ministers juzi na Uhuru Kenyatta na Ruto. Alichukua Wakisii wangapi? Si alichukua tu Kabogo, nani Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na akina nani ndiye alipea kazi. Kwani Wakisii hakuna Mkisii alisoma ambayo Ruto angepea kazi through Uhuru Kenyatta? My friend, so watu waache kupima bangi na Wakisii waweche kuweka lawama yenye haiko. Raila Odinga amejaribu na amesimamanga na Wakisii since Nyachae mpaka leo.